Umemtaja Masele na Masele umemzungumza hapo kama ni rafiki yako, lakini inaonekana mmepitia kashikashi nyingi sana.
Ndio.
Niliona wakati fulani alikuwa anaoa, ukazungumza mpaka ukalia, yani unajua machozi kabisa na nini, na wazazi wenu pia walikuwepo pale, ilikuwa iko emotional sana, yani kulikuwa kuna hisia kali sana.
Ndio.
Nini hasa mlipitia na ule bwana kiasi ambacho ikawa yani maki imekuwa bondi yenu ni ndugu kabisa?
Yaani bwana, mimi Masele kwanza kwa urafiki huu wa sanaa nimeshaishi sana sana kwake pale nyumbani kwao kwa mama yake Mikocheni, nishakaa naye sana, na kikweli Masele namfahamu vizuri, tabia zake, maisha ambayo tumeanza mimi na yeye kwenye sanaa.
Kwake eh? Ah, ndio, okay.
Ilifika time tunahangaika mpaka tunakaa chini tunalia mimi na yeye.
No?
Eh, bwana.
Kwenye kile kituo ambacho tulikuwa tunafanyia kazi, tushakwenda pale nje sana, tumekaa muda mrefu mimi na yeye. Tunataka tumuone producer. Yaani mpaka inauma. Kwa hiyo ndo maana nikimwangalia Masele akifanya baadhi ya vitu ambavyo mimi sipendi huwa nalia sana, kwa sababu nilikaa naye muda mrefu sana. Yaani tulikuwa pair ambaye ya kufa na kuzikana. Yaani ilifika time mpaka mimi natoka nyumbani nakaa kwao. Kazi yote tukipata tunafanya pamoja, tunagawana pamoja. Umeelewa? Ila angalau kuna muda mwingine kwenye kazi
Unampiga kidogo au vipi? Kama nakuona hivi.
tunapigana, yani unajua ukifanya show labda hiyo watu tunafurahi, anakuja anakutunza. Sasa tukaona saa nyingine mara saa nyingine zinakuja kwangu nyingi, mara nyingine kwa Masele nyingi. Tukasema hapa sasa inabidi tukae tukubaliane, bwana, tukitunzwa zile za kwenye stage tunaziweka wote pamoja. Umeelewa? Yes, hata we nyingi au mimi nyingi tunaweka pamoja.
Yeah. Yeah.
Sasa itafika time kwamba inaweza ikafika Masele zinakuwa nyingi. Mimi nikiendelea nikiona Masele kaangalia pembeni navuta moja na ikafuka. Sasa kuna siku tulifanya hiyo show, Masele katunzwa hela nyingi sana. Unaona bwana? Mimi nikaona dunge inakuwaje bwana huyu kala nyingi sana. Basi akiangalia Masele pembeni nikachukua nikawa naficha ndani. Umeona bwana? Sasa kumbe Masele aliniona. Tulipomaliza ile show tunaenda kwenye uchochoro kwenda kugawana, akambia ah, kwanza toa hizo. Mimi nakataa basi, ah, wewe bwana ndugu yangu nimekuona toa hizi. Kanitoa siku ile kutoka hela, hela si hizi wala.
Yeah.
Basi labda zimeingia bahati mbaya. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimeshibana naye, nimefanya naye mambo mengi. Kwa hiyo lile jambo alilofanya la kuoa liliniliza mambo mawili.
Mm.
Kwanza alipotea kwenye game. Na nilikuwa namforce sana nifanye naye kazi, lakini naona alikuwa na mambo yake ya kibiashara na mazingira mengine.
Okay.
Kwa hiyo chozi lilotoka pale ni kwamba kwa nini unapotea? Kwa nini unakuwa mbali na mimi? Wakati kuna mikakati tayari ambayo tushaipanga mimi na yeye tuweze kufanya kazi pamoja. Sasa lile limeniliza sana. Alafu kile lingine liloniliza kumuona mama yake pale. Kwa sababu mama yake binafsi alikuwa ananipenda sana mimi kama familia. Hata muda mwingine akiondoka kazini mama yake anatuacha nyumbani. Masela kisheni mnakula mchana, anaachwa hela. Umeelewa? Kwa sababu mama yake kidogo alikuwa hospitali moja ya Kairuki hapo, alikuwa kidogo mkubwa kidogo, umeelewa mama yake. Kwa hiyo yale ndio alifanya mimi nilie.
Da. Sasa hivi yuko wapi Masele?
Yupo bado anaendelea na program zake, lakini yuko Goba.
Hatumuoni pia kwenye sanaa.
Kwenye uigizaji, uchekeshaji
Mm.
Yupo naye anaonekana mambo yake tu.
au kimtindo mtindo? Okay, anapiga hiyo ya tunasemaje, yani anavizia vizia yani.
Anapiga kama atapata kazi moja atapiga naondoka hivyo.
Okay.
Umeona, lakini yani ni mshikaji wangu sana, nimeanza naye sanaa yani hivyo.
Okay. Sawa. Ladies and gentlemen, we have the one and only Mkwere OG. Na kwa sababu Mkwere yeye sio mwimbaji kama wale ambao tumekuwa tunawazoea wageni wengine wakija hapa tunawapigia wimbo mmoja, unasikiliza Classic Jam of the Hour number 1, number 2 na vitu kama hivyo.
Tunapiga wimbo mmoja.
Hapa nina kitu kimoja hapa nataka ukisikilize vizuri kabisa, na baada ya hapo yeye mwenyewe pia akisikilize, kwa sababu yeah bana, nephew va headphone bana, nephew va headphone.
Anakuwaje bwana Yesu?
Msikilizaji, wewe ukisikiliza hii imetoka kwenye moja kati ya michezo yake bwana Mkwere, na ilikuwa inamhusu yeye na mke wake, ambaye huyu mke wake huyu alikuwa na mume mwingine.
miaka ya nyuma ambaye alishazaa naye mtoto mmoja. Sasa kwa bahati mbaya huyo bwana alikuja mjini hapa akasema, yeye alisema ameibiwa, kwa akahitaji hifadhi nyumbani kwa Mkwere Original na mke wake wa sasa hivi. Wakati anatambulishwa, yule mke anamwambia Mkwere kwamba huyu ni baba wa mtoto wangu. Mtoto alikuwa anaitwa Jay, anamwambia huyu ndo baba Jay, akamkaribisha kwa bashasha kabisa. Lakini anakuja anaambiwa kwamba huyu baba Jay leo anatakiwa alale hapa, wakati Mkwere kazi yake ni ya ulinzi. Hebu sikiliza. Sikiliza Mkwere alichojibu na alivyokuwa ilikuwaje. Sikiliza kwa makini msikilizaji hapa, here we go.
Mzazi mwenzangu anaomba alale leo tu, kesho asubuhi kukikucha atafikiria mahali pa kwenda au atafanyaje, atajua jinsi.
Unasema?
Ameomba alale leo hapa kwetu.
Hapa.
Ehe.
Ehe.
Alafu kesho kukikucha salama atatafuta mahali pa kwenda au ataangalia jinsi ya kufanya.
Na mimi na shift yangu.
Sasa wewe si utakuwa huko kazini, ameomba apumzike.
Ehe. Kwa hiyo mimi niko kazini, yeye alale hapa, si ndio?
Analala tu.
Ana?
Analala.
Wewe unachukulia rahisi rahisi tu. Umeona bwana alale huko wakati mimi niko kazi, si ndio?
Hana tatizo.
Wewe bwana kana unakaa wapi wewe?
Magubike.
Nauli shilingi ngapi?
Mpaka unafika Magubike 35,000, kula njiani, basi na kutamani tamani maji na vitu vidogo vidogo kama 50,000.
50,000. Niko lazi niuze chochote kilichokuwa ndani, imradi nipate nauli leo hii.
Sasa mimi nataka niende kesho.
Urudi nyumbani. Umeelewa? Tena nitakusindikiza na basi mpaka Chalinze, nihakikishe na kuacha unaenda Iringa. Ngoja kwanza. Mama, hebu kaa kaa. Hebu mzee, hebu tukae bwana. Ah, kaa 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 huko bwana wewe. Eh bwana, ndugu yangu. Kwa hiyo nia yako wewe umekuja hapa kwa ajili ya hifadhi ulale hapa wakati mimi niko kazini, si ndio? Mimi kazi yangu ya ulinzi ujue.
Sawa.
Yeye haja kama huko.
Niko night shift.
Sawa.
Subiri bwana. Namueleza huyu. Kwa hiyo kweli haki mimi nikuache wewe na mke wangu, mimi niende kwenye lindo, si ndio?
Mimi nina dharura kaka.
Sawa, dharura yako na unachokiongea angalia, unaongea kwa
Yaani nilichocheka, anasema sio tu ampe nauli, anampandisha basi mpaka Mlandizi, mpaka Chalinze.
Mpaka Chalinze. Mpaka Chalinze.
Namsindikiza. Niamini kaondoka.
Unaikumbuka hii? Ya muda kidogo eh?
Naikumbuka.
Hivi inatokezaga mnazisahau hizi kama ulisha kucheza ile.
Zingine unasahau mpaka ufuate story kidogo kama dakika 3 hivi ndio unakumbuka, hii ilikuwa hivi inaenda hivi.
Yeah.
Umeona, kwa mfano hata kama hiyo sikumbuki sini ya mbele ilikuwaje.
Huyu ni mzee Matata ya.
Na sikumbuki ilianzaje.
Sini ya mbele, huyu Smaku huyu.
Smaku.
Smaku afu si mzee Matata anakuja hapo, huyu bwana anampigia simu mzee Matata, anamwambia njoo na gobole. Anamwambia njoo na gobole na virungu. Wanamtoa mbio. Hakulala jamaa.
Baba Siani.
Sasa kwa mfano kama wewe unaamuaje sasa?
Mimi kilichokuwa kina nini kwamba jamaa alikuwa yuko comfortable, anasema mimi sina lala tu. Umeona? Alafu sasa alivyokuwa kavu ule mzee anamwambia aje, anamwambia unajua utamsikitisha sana Jay, yani mtoto wake yani. Jamani huyo Jay sio Jabir bana, sio kana. So sasa anyways.
Sema hata aliyekuwa anamuombea naye alikuwa saidii. Kwamba yani kesho atajua atafanyaje fanyaje. Kwa anaweza kalala tena na kesho.
Yani ngoja. Ilivyokuwa hii ni kwamba mnaweza mkaicheki YouTube hapo. Ladies and gentlemen, you rocking with the best. Tuko na the one and only Mkwere hapa. Tulikuwa tunamalizia kuhusiana na ile mchezo uliopita wa namna ambavyo aliweza kupambana na yule bwana ambaye alikuwa anataka kulala wakati mkewe hayupo. Sasa hapa Mkwere, nilikuwa tunataka nikuulize swali moja. Ulipitia vipindi vya mabadiliko ya kikundi, right? Ulipoingia alikuwepo yule mama ambaye alikuja kubadilishwa na Safina. Yule mama anaitwa nani yule?
Bikiroboto.
Bikiroboto, yes.
Naam.
Yes, Bikiroboto. Hivi
Yupo.
yupo eh? Ila tu ameachana na
Kamrudia Mungu.
Ameachana na game kabisa.
Ameokoka.
Kwa hiyo tuseme amestaafu. Okay, ambaye akawa replaced na Safina.
Lakini unajua sanaa, ukisema amestaafu, sanaa haina kustaafu.
Sanaa haina kustaafu.
Yaani hata kama wewe mgonjwa umelazwa Muhimbili unaendelea. Yaani sanaa ni kazi ya jeshi.
Wengine huwa wanatumia hiyo kuretire. Si ndio wanasema nimeretire, lakini ina maana sio lugha sahihi.
Sidhani kama ni lugha sahihi, especially katika field ya kama kina Mkwere ya comedy.
Kwa Hamna retirement kwenye sanaa.
Sidhani kama kuna retirement kwenye sanaa.
Hakuna. Hamna mapumziko yoyote. Wewe hata kama unaumwa kuna sini yako.
Ya kuwa mgonjwa au sio?
Hata kama mguu umekatika ipo sini yako.
Yeah. So ulikuwa unasema umepitia vipindi tofauti na hizi replacement na nini.
Ndio.
Yule mama mlikuwa mnawezana sana naye wakati ule.
Ndio.
Na nadhani kulikuwa kuna members wengine ndo wakaja wakaongezeka hawa kina Sumaku, si ndio?
Ndio.
Kulikuwa kuna vipindi tofauti tofauti.
Matata.
Yeah, uliwezaje kukabiliana na hizi changamoto na watu wapya? Because unakuwa umeshatengeneza ile bond na watu fulani, alafu baadaye inakuja inabadilika. Inakuwa kidogo sometimes wengine huwa wanachemka huko.
Unajua msanii aliyeiva ukikaa na msanii mwenzako kwa muda kadhaa tu mnaelewana, kwa sababu kikubwa mpaka unasema msanii na msanii wanaelewana ni ile kupeana nafasi. Kwa mfano kama sisi tukitunga mchezo tunajua kabisa hapa ana fiti fulani.
Okay.
Yaani ukitunga mchezo unajua kabisa hapa ni fulani anacheza. Kwa hiyo mshazoeana, unajua jinsi gani ya kuweza kushirikiana pamoja katika story ambayo mlioitunga.
Okay.
Hiyo ni sababu kubwa. Kwa hiyo kwa msanii ambaye anaiva haiwezi kuchukua muda mrefu sana kusema umzoee msanii mwenzako kwenye kazi, inakuwa ni ngumu.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi zaidi.
Sawa sawa. So haikuweza kukupa tabu kidogo?
Hakuna changamoto yoyote kwa sababu wasanii wengi ambao nilifanya nao kazi wamewiva, ni wasanii, sio kukurupuka au kupenda sanaa. Umeelewa eh? Wale kidogo tofauti na nani na waliokuwaga zamani Bongo Movie. Ni vitu tofauti. Ukimwona tu supermarket mwanamke mzuri kwa sababu anafaa sana kuwa msanii. Hivyo vitu sio.
Ni sawa sawa kabisa.
Umeelewa? Nadhani wewe mwenyewe unaelewa kwamba kuna baadhi ya wasanii wengine wamechukuliwa tu kwa sababu wana figure fulani, wana muonekano fulani, basi hawa wanafaa.
Wana muonekano
Unazingatia muonekano. Au zile za kwamba bana sikiliza, ili iuze lazima mtafute fulani, alafu huyo fulani huyo akae kwenye cover pale.
Kwenye cover mbele pale.
Ili iuze zaidi.
Sasa nani sanaa yetu especially ya vichekesho hakuna kitu kama hicho. Umeelewa? Huwa sisi maisha yetu hatupendagi kuigiza. Asilimia kubwa ya wasanii wachekeshaji hawaishi kwa maisha ya kuigiza igiza. Msanii huwa anapenda sana kuliongea hili. Asilimia kubwa ya msanii wa kichekesho au wa vichekesho, jinsi unavyomuona ndio anavyoishi. Chunguza sana utapata hilo jibu. Tofauti na Bongo Movie au na muziki, vitu vili tofauti kabisa. Msanii wa vichekesho kama hana hana, kama anacho anacho. Umeelewa? Na hata kama ameamua kuazima gari kwa sababu yeye hana, hawezi kukaa nalo miezi miwili. Labda anachukua kwa muda mchache kama kazi fulani anakufanya, akimaliza anarudisha. Utamkuta kabisa yuko tayari kwenye mwendo kasi. Kwa hiyo ndo maisha yao yalivyo.
Inaonekana lile swala la watu kwa sababu nyinyi sasa mlikuwa ni wachekeshaji, lakini at the same time nilivyokuwa nasema mlikuwa ni waigizaji pia.
Ndio.
Ambao ndo mna hiyo sifa. Umezungumzia hapo swala la kuna kipindi ndo ilikuwa watu wanachukua hao warembo mwenye mionekano na nini, na wakawa wanasahau na wengine. Kuna wengine kweli ukiangalia walikuwa sio waigizaji wazuri.
Ndio.
Mpaka leo wapo, lakini yani hawana uigizaji ule mzuri. Wakisema kwamba huyu ni mwigizaji mzuri. Na hii ilileta kidogo maneno maneno sana. Yani ikaonekana kama nyinyi wakongwe labda mnawaletea, mnawakunjia na nini. Na hata kwa kina dada kuna maneno fulani yalitolewa, kuna kama ya kashfa fulani kwamba hawa ma-actress wa zamani mmenenepa, si nini, tunahitaji wanaonye muonekano hii na kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Yeah. Sijui inaonekana pia kama ilikudisturb ama uliona ilikuwa ni kuvunjiana heshima, disrespect fulani hivi wakati yale mambo yanatokea, kwa sababu hata hapo umeagusia ukasema mtu anaweza kukuta msichana Kariakoo ana figa nzuri akasema njoo uje uigize. Which is very true, yani kuna wengi ambao ndo wanaleta shida baadaye.
Ni kweli, sababu kuna vingine wanaofanya viko nje ya sanaa Umeelewa?
kabisa.
Na asilimia kubwa hao ndio wanakuja kumomonyoa maadili ya sanaa. Wataka kuchunguza kwa sababu wanafanya vitu vingine kwa sababu anafahamika, basi afahamike zaidi lazima afanye kitu fulani.
Yeah.
Yaani mmomonyoko ulianzia hapo. Umeelewa? Lakini msanii kama msanii hawezi kufanya jambo la kuvunja mmomonyoko wa sanaa yetu.
Kwa maana yake ni kwamba mmomonyoko wa maadili kuvunjika, wa kulaumiwa ni maproducers wenyewe, sio? Na director.
Naweza nikasema hivyo au nisiseme hivyo sababu kila mtu ana upeo wake wa kuelewa. Nikiwazungumzia hivyo ina maana moja moja nitakuwa nimewashtaki.
Lakini hao ndio wanaamua kabisa kwamba fulani ndio akae mbele ya kamera.
Yeah.
Sasa na yeye si anataka kuangalia kazi yake iwe nzuri inapendeza vipi kwenye jamii. Ndio maana umesema hapa huyu atakaa kwenye mbele ya kapu si biashara. Kwa sababu hata muuza viatu vibaya anaweka kwenye begi vizuri, sample anashikilia.
Kweli.
Umeelewa?
Kweli bwana.
Yeah.
Ndio hivyo. Maisha ya binadamu ndio yalivyo hata kwenye biashara hivyo hivyo.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba hivi tunakubaliana.
Umetufundisha jambo hapa eh? Muuza begi, muuza viatu vizuri anashikilia, vingine vibaya anatia kwenye begi.
Anaweka kwenye begi. Yaani hivyo wachunguze kuanzia kesho. Umeelewa? Na vile vile hata muuza viatu huyo anaweza usiku, anapenda sana wale wauzaji wa viatu kuangalia sana. Anaweza akawa na viatu vizuri, kwa viangalia vizuri, lakini kile alichoshikilia kizuri zaidi. Kile alichoweka kwenye begi kina super glue.
Ametia nani?
Kile unakagua mwenyewe namna hii kiko safi namna hii, lakini mkishafika biashara sasa anatoa kitu kingine, mnapeana, ukifanya hivi kesho asubuhi mdomo uko wazi. Na anajua. Kwa hiyo na hata anajua kabisa huyu bwana haiko aida, atauza.
So wale ambao walikuja kuwa replacement, wale kama waliondoka na nini, ulikuwa una audition unafanyaje? Ulikuwa unatafuta wewe ama producer ama nani? Because yani kuitengeneza ile chemistry, kwa sababu mwisho yote chemistry ambayo ilikuja ikafuata ya wewe Safina, Mzee Matata na Sumaku ndio ikawa inaitwa Kashikashi Group, right?
Yeah.
Kashikashi Group ilikuwaje kwanza? Labda tuanzie hapo alafu tuone na jinsi ambavyo walivyopatikana.
Kashikashi Group ni jina la kikundi kwa sababu jina la Mizengwe ni jina la kipindi, mali ya station. Ila kundi ni Kashikashi tulivyokuwa sisi. Umeelewa? Lakini zamani ilikuwa kama mchepuko tu fulani wa kipindi wa Kaole.
Wakaole.
Umeelewa? Kwa hiyo ikabidi hii Mizengwe. Umeelewa? Lakini jina hilo tumelikuta, siwezi kulizungumzia sana.
La Mizengwe.
Lakini nakumbuka ilikuwa inaitwa Mizengwe ya Max na Zembwela, ndio lilikuwa jina lao.
Yeah, ilikuwa hivyo.
Lakini sisi tulivyoingia tumeingia kama wasanii, tukatumia jina hiyo kipindi cha Mizengwe sababu alipofariki Max, jina la Max likatolewa na la Zembwela likatolewa, ikaitwa Mizengwe.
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 Ilitoka Mizengwe ya Max na Zembwela, baadaye ikawa Mizengwe. Kwa hiyo tukawa tunatumia jina la Mizengwe kama kipindi. Lakini baadaye baada ya Zembwela kutoka kwenye shughuli zake, basi na sasa sisi tukae chini tena tutengeneze jina letu ili tuweze kuendelea kuongoza kile kipindi cha Mizengwe. Ndio mazingira yalianza hapo kuanza kutafutana wengine, ndio akaja kina Safina, umeona bwana. Na hata Mzee Matata alikuja mara pili kwa sababu mimi nilipokuwepo alikuwa haipo sana. Ile angalau mara kwanza kabisa Zembwela huwa alikuwa anamtumia.
Ulisema ulimkuta pale.
Nilimkuta, lakini baadaye alitoweka kwa muda mrefu tu. Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi unavyoona, baadaye ndo katika pita pita zetu tukamkuta Malingo yule anaongea Kikongo.
Kongo yule.
Tukamchukua yule, basi tukawa watu watano ambaye mimi, Sumaku, mzee Matata na Safina na Malingo. Tukawa watu watano. Ya, sasa hivi alipoondoka ndo tumebaki wanne.
Okay. Rest in peace bwana Mzee Matata eh.
Naam. Jembe lile.
Yes, yule mzee alikuwa jembe sana, alikuwa
Sema mzee mlikuwa mnamuonea sana yule. Ulikuwa unamuonea sana yule mzee.
lakini alikuwa na mizengwe yule. Yaani ile jina la Mizengwe sasa yule ndio mwenye mizengwe.
Mimi nacheka, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo.
Mzee fulani hivi.
Nacheka
Yeah, Mwenyezi Mungu amrehemu.
kuna kipindi tulienda Iringa. Tulienda Iringa. Au hii tuiache.
Tupe.
Ushaianza bwana hiyo, hebu tumalizie hiyo bwana hiyo.
Kweli.
Imalizie kidogo.
Hii sitaki. Mbele haiko vizuri.
Inamhusu yeye marehemu.
Ila inachekesha sana, ila mbele ila maneno sio mazuri. Tuiache tu.
Basi bwana, kwa sababu huyu ni marehemu tumsamehe. Lakini pia yule Sumaku yule ana maneno sana aisee.
Sumaku mimi namkubali sana.
Ana kipaji.
Ana maneno sana afu anakutoa nishai yule.
Afu acheki.
Si ndio hivyo? Yaani yule sasa yule ndo noma.
Na ndo maisha yake yako vile vile.
Anaonekana hata mtaani yule anaweza akakutoa nishai vibaya yule.
Yeye ni mtu wa watu sana.
Yeah, of course.
Ana wadau sana.
Of course, si yupo town yule naye.
Yeah, yupo Magomeni.
Inshallah, si mpe salamu zetu. Bwana wale bwana jamaa wa The Classic wale bwana watakualika siku moja hapa kwa ajili ya kukupa maua yako bwana.
Ni kweli.
Ni mtu ambaye amefit sana, na mimi kwa muda mrefu sana nilikuwa nawaangalia na nilikuwa nafurahia Yaani kwamba najua kabisa Mizengwe ikifika nitaacha mambo yote, sijui mambo ya Kinyamwezi sijui nini, nilikuwa naangalia. Na bahati nzuri sana baba yangu mimi alikuwa anawafuatilia sana. Na baba yangu sio mtu ambaye anapenda vitu vya kimeisho, lakini alikuwa anatulia, anaangalia, anacheka afu so ilikuwa ni rahisi sana na mimi kwa sababu nilikuwa nakaa na mshua tunacheka afu na tunaendelea na mambo yetu.
Jumapili fulani hivi.
So it was fantastic kabisa.
Na sasa hapo hapo ndio nikupe faida ya kipindi cha Mizengwe kwamba unaweza kukaa wewe, mkwe, baba, mwanao mkaangalia. Yaani tulikuwa nafuata maadili.
Yes.
Na
Umeelewa?
Ni kitu ambacho umekizungumza mara kwa mara hicho.
Muona maadili ndio
Swala la maadili ni kitu ambacho kinakukata sana mzee.
inafanya usitenge jamii, kwa sababu kuna mtu mwingine anapenda Mizengwe lakini anaamini maadili kwanza ilikuwa kwenye ile station na maadili ya kwetu sisi. Hata sasa hivi nikicheza kazi zingine lazima maadili nitayafuata. Nishalemaa kwenye hilo. Inamfanya mtu awe huru kuangalia, lakini naamini wewe wenyewe mashahidi. Kuna baadhi ya vichekesho vingine au kazi zingine ukiziangalia ukiwa na mkwe wako unaenda kunywa maji.
Unazuga unapokea simu, wewe uko wapi? Ndio nakuja sasa hivi mara moja. Ngoja nitakucheki, niko na check TV hapa mara moja.
Mradi umeelewa? Au unakaa standby.
Kipara, kwa nini umefurahi? Hebu tuambie.
Kipara shamtokea hiyo.
Sababu ni ukweli, kuna scenes nyingine unashindwa kuelewa zinachekesha au zinadhalilisha. Yaani hamwezi kutazama wote. Lakini Mizengwe watu wote wanaweza kuangalia.
Yeah.
Age group yoyote, kuanzia mtoto mdogo mpaka mzee. Kwa hiyo hilo ni pongezi
Umeona?
So ili swala unalizungumziaje Mkwere?
kubwa sana kwa.
Kwa sababu nadhani kuna struggle fulani ambayo watu wanaipitia. Mfano, kuna baadhi ya vijana ambao wamejitokeza sasa hivi ni waigizaji wazuri, na hata kwenye comedy wapo, sio wako wengi sasa hivi, lakini kuna wengine unaona kabisa hawa ni wazuri, isipokuwa kuna wanalazimika, kwa mfano wanaweza ile ya kuokota okota ile, wanaweza kuokota mabinti, yani unaona kabisa binti wa ajabu kabisa, yani unamweka mle na nini, alimradi tu kwa sababu anaweza kufanya kitu fulani cha ajabu, maybe anaweza kucheza, kutingisha maungo yake rafu hivi na nini, unajua wanawaweka mle na wamekuwa wanaokota okota wengi. Sasa sijui kama pia wanakuwa wanajiuguza na wao, maana sometimes unajua bana mtu si unajua wale, si unajua bana wale unajua wako kazini, kwa unaweza kukuta mchizi naye anajiuguza umo umo na kwa sababu zinakuwaga ni pisi, lakini ndo za ovyo yani, unajua pisi za ovyo.
Mambo ya pension nini anajilipa. Ah, wewe unasema za ovyo wewe babu.
Vipi babu?
Si ndio hapo anasema yeye. Wewe unasema wewe jenga maoto na wazingatia.
Babu vipi? Una
Za ovyo kwa maana yale matendo yao wanayoyafanya.
Ah, okay. Sasa wewe
mali za watu hizo bro.
Ndio sasa kana mali za watu ndo ucheze utupu na nini, hayo si mambo ya ovyo brother.
Kujiuguza ndo nini mzee wangu?
Brother.
Kujiuguza.
Tuko redioni hapa TCRA wanatusikia. Wewe hivyo wanajiuguza. Au unasemaje kaka? Yeah. So nilikuwa nasema unalitazamaje maybe the struggle ya content, maudhui yale, ushindani mkali na nini, kwa mtu anaamua sasa afanye hivyo ili kuvutia watu. Watu wanaitumia kama njia ya kuvutia.
Unajua mimi nasema sanaa ni kazi.
Yes.
Lakini kuna baadhi ya wasanii wengine sasa hivi wanachukua sanaa ni biashara. Ushaelewa eh? Sasa ni vitu viwili tofauti.
biashara kivipi hapo sijakuelewa.
Yaani nikisema sanaa anatumia kama biashara ndio kama kuweka vivutio kama hivyo ili kupata mtu kuweza kuangalia.
Lakini watu wanaangalia vile vile.
Sasa sawa hivi kwa mfano kwa ukweli jinsi ulivyo sasa hivi. Unaona nyumba ya wageni hapa, nyumba ya ibada ile pale. Watu wengi wanaenda wapi?
Ya wageni.
Mambo yake huyo bwana. Ana majibu.
Wageni wanaingia kwa fujo kweli.
Umeelewa eh?
Huyu experience.
Ile ni biashara.
Biashara, okay.
Sawa. Sasa ili mtu aweze kutengeneza kitu kiweze kufahamika zaidi au aingize hela, lazima, kwa sababu kuna watu wengine wana page kwenye YouTube anachukua maeneo vitu vibaya vibaya tu ambayo havifai kwenye jamii, lakini ana followers wengi na watu wanafuatilia.
Ni kweli. Kweli.
Kwa hiyo yule yuko kibiashara na anafuatilia kweli wapi kuna kigodoro, watu wanacheza na kama ungo hivi nje hivi, umeelewa? Anarekodi tu anaweka kwenye YouTube.
Sasa tufanyaje ndugu yangu bwana Mkwere sasa?
Sasa hilo bwana, hilo linawahusika. Mimi siwezi kufanya chochote. Ninaliangalia kwa sababu kuna wahusika.
Wewe msanii pia.
Ni kweli Mimi nitaelimisha, ndio maana ndani nikiongea na maana nakemea kwenye uwezo wangu. Ila wapo wana uwezo zaidi ya kuweza kulidhibiti hilo jambo. Lakini
Wahusika ndo kama wewe Bwana Rashidi, Bwana Jabir, Bwana Mrua hapa.
Mimi nahusika kwenye nini?
Kuna wale yes, ndo wale
Sikia Jabir hapo
kwenye zile posti zina bookmarks nyingi.
Unanionea tu ndugu yangu.
Tunakuonea.
Retweets 5, likes 4, bookmarks 6,000. Kwa hiyo kuna watu wanaangalia kisirisiri.
Kimya kimya.
Wanasema bookmarks bana, ukiwa huna kazi kabisa wewe deal na bookmarks zako tu. Yaani kama huna kazi kwenye mitandao usigombane na mtu, deal pitia bookmarks zako utaenjoy.
Yeah, Mkwere, mimi nina swali moja kwako.
Ndiyo.
Umefanya sanaa katika miaka ambayo haikuwa rahisi kupata hela, kwa sababu hata vipindi vya hata televisheni wenyewe ungewadai hela wangekuuliza sasa hii hela sisi tunaitengeneza wapi? So mi ningependa sana nadhani nilimuuliza na Bambo swali kama hili. Mi ningependa sana nijue nyie mlitengenezaje pesa, kwa sababu kusurvive kwenye tasnia miaka 23, mathalan miaka 5 ya kwanza, miaka 10 ya mwanzo haikuwa na pesa ambayo inaonekana kama sasa hivi. Ni mlitengenezaje hela wakati huo ya Mizengwe?
Kwanza tunaotawala ni uvumilivu.
Okay.
Unachokipata rizika. Huo ndio moyo tulikuwa nao sisi. Ila siri yetu tunaijua sisi wenyewe, siwezi kuiongea. Lakini kikubwa alifanya tu survive kwenye maisha mpaka leo tupo ni hivi biashara biashara. Unafanya sanaa lakini unakuwa na biashara yako nje.
Kwa hiyo ina maana una mambo nje ya sanaa.
Ya, na nisingekuwa hivyo mpaka leo singekuwa Mkwere.
So inamaanisha kwamba sanaa haikuwahi kuingizia fedha zile moja kwa moja, sio?
Yaani ninachokifanya mimi hata kwenye biashara zangu kinahusiana na sanaa kwa sababu ule umaarufu nimeutoa kwenye sanaa.
Yeah.
Sawa, nazungumzia kufanya sanaa moja kwa moja alafu ile sanaa ikakuletea hela moja kwa moja, ilikuwa sio chache sana.
Yeah. Ni chache. Ni chache na sio mimi tu. Asilimia watu wengi kwa hivyo. Na hata ukitegemea sanaa inawalipa sana ni wachache. Ila lazima ufanye mambo yanafanana na sanaa kwenye shughuli zako zingine ziweze kukuingizia kipato.
Alright, hapo Moru amegusia hilo swala la how do you make it na nini. Mtu mmoja kule Twitter aliniambia bana, huyu jamaa inasemekana ni miongoni mwa wasanii ambao wanamkwanja ila yuko low key, yani haongei wala nini. Na nazungumza hapa sasa bwana, mkwanja upo, yani mbususu zipo. Lakini pili akasema kwamba unawezaje kufanya biashara nyingi? Akazitaja biashara zote huyu jamaa Twitter, nitakutumia hiyo message uione. Akasema huyu jamaa ana haisi, ana bajaji, ana bodaboda na mpaka maguta. Kwa hiyo watu wanaonekana wanakupiga
Mbezi huko sio mchezo.
Wanakufahamu vizuri.
kama na binoculars hivi, yani umeona bana. Kwa hiyo anasema
Wanamfuatilia kwa karibu.
kwa hiyo anasema hivi vyote ulikuwa unawezaje kuvihandle kwa pamoja? Walau kwa dakika ya 2 hivi unaweza ukalizungumzia hilo.
Mimi Brother Jabir, kweli maisha nimehangaika muda mrefu ya sanaa na maisha yangu binafsi. Katika vitu ambavyo mimi nilishawahi kufanya wakati niko ni sanaa, lakini pembeni nilikuwa na mambo yangu. Mimi kwanza kabisa nilikuwa na watu wanauza mayai, kwa sababu hata mimi mwenyewe nishaweza kuuza mayai. Ushaelewa eh? Mimi bro unavyoniona hapa, yeah, mimi nimeshauza sana mayai, nimeshauza sana karanga, sambusa za nyama, umeelewa eh?
Yale ya kuchemsha yale. Bana. Za kutembeza.
Ndizi nimeshauza. Lakini katika mapambano yangu huku nafanya sanaa, baadaye nikaja kwenye biashara ya maguta na zile baskeli za matoroli ya maji. Nimeshafanya na naingiza 200 300. Yaani mpaka unavyoona mpaka leo angalau benki zipo lakini na kibubu. Umeelewa? Kiweza kuwekea hela hivi.
Unaduduliza.
10,000 naweka kwa umaarufu wangu unaokuwa nao.
Bana.
Na benki zipo lakini na kibubu.
Kwa sababu gani?
Nikiweka, yani unajua kuna vitu vingine kwamba kuna mtu anaweza akasema, mimi siwezi kujenga nyumba bwana. Nyumba mpaka milioni na milioni 40 au 20 au 10. Lakini hata 20,000 inajenga nyumba.
Sahihi.
Kwa sababu 20,000 ukinunua tofali zako 20 umeweka pale dukani. Bwana, nikipata nyingine laki au 200,000, naomba hizi tofali zije nyumbani. Mwisho wa siku unajenga, kwa sababu inahitaji uvumilivu mkubwa sana mpaka uweze kuifunga hela na raba bendi.
Okay.
Yes sir, tulikuwa tunaendelea na tulikuwa tunaangalia baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanakwaza hapa ndugu yangu hapa Mkwere, lakini tukafikia sehemu ambayo pia tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo alikuwa anaweza kuwekeza, na yeye alikuwa anasema jinsi ambavyo anawekeza pesa zake, alikuwa na kibubu na nini, na akafikia akisema kwamba kuna namna unaweza ukaiwekeza ile fedha na ikaonekana kwamba unaweza ukafanyia mambo ambayo ulikuwa unayakusudia kuyafanya. Kwa hiyo ilikuwa ni darasa unatupa, lakini so far una mambo alhamdulillah, si ndio bwana?
Ndio. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo jamaa huyu hizi biashara hajatupiga kamba huyu, zipo
Unajua mimi napenda sana kuishi lifestyle ya Wachaga. Umeelewa eh?
ambao ni ipi hiyo?
Unajua mimi hata mimi ukiangalia hapa marafiki zangu wengi ni Wachaga. Kwa mfano hata baadhi ya ujanja mwingine au maelekezo, kuna rafiki yangu mmoja yuko pale Mkuu Lombo, yani anatokea Mkuu Lombo pale Moshi. Anaitwa Angelo Shilima au Bahati. Huyu bwana anaelekeza mambo mengi sana. Unajua kama unavyojua ndugu zetu Wachaga, anaweza kaanza na genge baadaye ikawa duka. Baadaye ikawa duka la jumla.
Mdogo mdogo.
Ndio maisha mimi nayapenda kuishi hivyo.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata mimi nilikuwa mdogo. Umeona bwana? Blaza, mimi unavyoniona hapa nimelala sana kwenye pool table. Umeelewa eh?
Kwa sababu ya kulala kwenye pool table.
Sababu ya kwenda kulala kwenye pool table wakati unaanza maisha, maisha yangu yalikuwa sio, na nikiangalia sitaki kurudi nyumbani, nataka nitafute vya kwangu. Mimi nilikuwa nafanya biashara pool table. Nilikuwa na pikipiki mwenyewe na nilikuwa nachukua ma pool table pale Kenais kwa mkopo, lakini huwa nayaweka lingine Boko, Bunju, Big Blaza. Kwa hiyo baada ya jioni, asubuhi yake huwa nachukua pikipiki yangu na natembelea, kama nikipata 5,000, 10,000 naweka kwenye begi langu narudi. Lakini Manzese kuna sehemu ambayo nilikuwa napatikana sana. Kwa hiyo kama sitaki kurudi nyumbani huwa nafungua ule pool table, linakuwa na mlango pale chini. Umeelewa eh?
Yeah.
Ule mlango nikiufungua mimi naweza kupenya mle ndani. Unaweza hiyo?
No. Hapana.
Kwa hiyo nafungua ule mlango, naingia ndani, alafu naurudishia ule mlango. Nalala mpaka asubuhi. Ile pool table kuna sehemu ngawa nimelitoboa kitobo cha kuingiza hewa ndani. Kwa hiyo nalala mpaka asubuhi. Maisha yanakwenda.
Ilikuwa huna sehemu ya kulala kabisa.
Sehemu ipo.
Sasa ilikuwa
Sehemu, yani nimeamua kutafuta vya kwangu sababu ya mimi blaza, nikikwambia familia yangu yote ina uwezo.
Ndo haso hizo.
Ila bahati mbaya marehemu babu yangu mimi mzaa baba ni mkulima wa kwanza kilimo cha mkonge Tanzania, anaitwa Petro Hassan Maliaga. Mamangu mimi mzazi, mimi na asili ya Kihindi kidogo. Mamangu ni Mhindi.
Acha bana, kumbe shombe mzee mwenzangu.
Yaani hiyo anaizungumzia lakini haonekani kama chombe chombe.
Ndio maana hutaki nywele zikue. Kumbe mwanangu, maana nywele hutaki zikue, shombe.
Babangu
Basi unaweza kama mwanetu kama Mwarabu.
Unajua ukichanganya baba mweusi, mama mweupe, umeelewa?
All right, yeah.
Na vile vile mamangu mimi alikuwa mkulima wa kilimo cha sukari guru, yani miwa kabla Mtibwa.
Yeah.
Mamangu alikuwa na kiwanda kilikuwa kinaitwa Lusanga Sugar Estate. Wakati huo zinatengenezwa sukari guru. Nadhani sukari guru mnaijua.
Yeah, tushafahamu TTC.
Kabla ya sukari ambayo tunaifahamu. Kwa hiyo chimbuko langu liko hivyo, lakini mimi mwenyewe binafsi niliamua kama mimi niweze kutafuta maisha yangu mwenyewe.
All right.
Yeah. Sio kama nyumbani nilikuwa nakosa.
Safi sana.
Siko naishi Sinza mpaka leo tuna nyumba zetu Sinza pale za familia, lakini mimi nimeamua nitafute maisha yangu mimi mwenyewe mpaka sasa hivi maisha yangu na familia yangu na najitegemea kupitia sanaa hii unayoiona.
Safi sana.
Yeah.
Hongera sana. Bana, wakati tunamalizia malizia hapa ndugu yangu, nilikuwa nataka uniambie komenti zako ama komenti yako juu ya jambo hili. Kumekuwa na discussion kidogo imefika mpaka bungeni juu ya wachekeshaji ama mchekeshaji ambao wamekuwa wakitumia mavazi ama muonekano wa kike. Yaani kama wewe hivi upige wigi nini, unavaa gauni na nini. Kumekuwa kuna pande mbili, wapo ambao wana accept hili jambo na kuna ambao hawalikubali kabisa. Na mjadala naona uliona baadhi ya wabunge kidogo ilikuwa wengine wanasema ni sanaa, namna ambavyo imeweza Mtu anaweza kuonyesha sanaa yake na nini, lakini wengine wanaamini kwamba ina viashiria ambavyo sio vizuri, kwamba mwanaume kujigeuza mwanamke na nini na nini. Sijui kwa uzoefu wako na namna ambavyo unaliona jambo hili, unaweza ukalizungumziaje?
Mimi kama mimi siwezi kufanya hivyo, kujibadilisha maumbile yangu kwa muonekano.
Wewe kwa nini? Wewe
Siwezi kwa sababu na hao kina dada watafanyaje?
Si sanaa lakini?
Sawa sanaa, lakini kuna wasanii wa kike wao watafanya.
Hawa wameshindwa kufikisha ujumbe, ndio maana sisi tunavaa sisi.
Ngoja, tumwache, ngoja tuendelee Rashid.
Umeelewa?
Ehe.
Siwezi kwa sababu kuna wasanii wa kike watakiwa wafanye kazi na kuwakilisha hivyo sanaa yao. Sasa nikisema mimi nivae kama wa kike nikiwa na wanangu nyumbani na kuaje? Siwezi kusema na wakandia wanaofanya hivyo kwa sababu ni sanaa yao. Na mimi kama mimi, kauli yangu siwezi kusema wanafanya makosa. Kwa sababu kama wanafanya makosa mamlaka husika wapo. Lakini watu wanapata pesa kupitia hivyo. Kwa hiyo siwezi kuwadharau kazi yao wanaofanya kama mimi. Lakini mimi kama mimi siwezi. Ni sababu gani nifanye hivyo? Kama sanaa itakuwa imepitiliza sasa. Ndio maana tunaiga mambo ya Ulaya.
Hao wanavaa tunawaambiaje sasa wanaovaa?
Sasa mimi siwezi kuwazungumzia kwa sababu ni sio mmoja wala wawili. Na wanafanya hivyo na wanaweza wakapata pesa nyingi kuliko hata Mkwere kupitia hivyo hivyo. Kwa hiyo siwezi kuidharau kazi yao.
No, yani wewe unawaambiaje? Achana kuwazungumzia.
Yeah.
Yaani labda upata nafasi ya kuwaambia neno au maneno kadhaa, unawaambiaje?
Unajua hata ukienda kwenye sherehe, kwenye harusi yote una upande wa kiumeni na wa kikeni. Si umeelewa? Mimi naomba warudi upande wa kiumeni. Tupambane.
Uko kitonga zaidi au sio? Waambie upande huu mbishi.
Waje huko kwa kiumeni tupambane.
Wewe unataka warudi sio?
Warudi, naona watakuwa yani ile unasema kwamba ame left kwenye group. Warudi.
Mkwere, hebu tuseme kuna movie producer mmoja kaja hapa, $100 million deal.
Unawarudisha kwenye group.
Kuna deal, tuseme million dollar tu, shilingi za Kitanzania milioni 100 bana, inabidi wewe ucheze, vaa gauni pale na nini, unaigiza hivyo kama unazingua zingua ni kama dada hivi nini mzee dada fulani wa saloon, lakini wanakujua kwamba wewe ni Mkwere, ila ndo amejigeuza na hiyo character. Unaipokea milioni 100 au unaitoa?
Sasa shetani ndo anapoanza kuingia.
Unaanza kumlaumu shetani.
Kwa hiyo
Hapo hiyo sababu
sio mimi ni shetani huyo.
Kumbuka maneno yako unasema wewe huwezi kufanya, lakini
Sio hela.
Shetani ndo kasema
Nafasi ya shetani. Umeelewa?
so,
Umeelewa hiyo nafasi ya shetani ndio tunakuwa kama mheshimiwa nani mchungaji wa Iringa, nakumbuka hiyo aliongea kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni shetani ametake place. Kwa hiyo ina maana mimi nitachoangalia utu wangu kwanza.
yeah.
Lakini nitaangalia anachotaka kunielekeza nifanye nini. Umeelewa eh?
Yeah, kabisa.
Lakini hata kama nikifanya sio ndo style yangu, kwa sababu kuna watu wanafanya ndo style yao.
Yeah. Lakini wewe binafsi unaona kwamba katika uigizaji sini ambayo inamhusu mwanamke afanye mwanamke na mwanaume afanye mwanaume.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio msimamo wako.
Yeah, mimi ndio msimamo wangu. Umeona bwana, kwa sababu ukiangalia kila kitu hela, kila kitu hela, utu unakuwa umeweka pembeni hapo.
Yeah, akina.
Mimi sipendi hiyo binafsi.
Yeah.
Unachukizwa.
Sawa, maybe kwa wakati tunamalizia malizia hapa, kukosekana kwa vipaji halisi kama ambavyo tulikuwa tunazungumza hapa, hiyo vipaji vya kuokoteza okoteza, yani unaona kabisa huyu hamna kipaji lakini ndio hivyo na nini, sijui unazungumziaje na namna ambavyo pia waigizaji wanavyokosa nafasi kwa sababu ya watu hawa.
Yeah.
Wakati mwingine inatokea hiyo, yani sehemu ambayo kucheza Mkwere anaenda kutafuta mtu ambaye unaona kabisa huyu sio mchekeshaji, lakini kwa namna ambayo wao wanahitaji basi wanampachika pale.
Unajua kwa sasa hivi kuna wasanii wengine wanakata shortcut ya sanaa, kwa sababu sanaa ni kazi. Sanaa ina chuo chake kabisa ambayo watu wanasomea sanaa.
Sahihi.
Umeelewa? Lakini sasa hivi ndugu zetu anaanza siku mbili tatu anajiona msanii, anasahau kabisa kama kuna baraza la sanaa. Umeelewa? Anasahau kabisa kama kuna wizara ya sanaa na kuna chuo cha sanaa. Anasahau. Anaona yeye ameshamaliza kitu. Lakini sio kweli. Kama wewe unapenda sanaa, basi fuata protocol za sanaa, kwa sababu usije ukatia doa kwenye sanaa, kwa sababu inafika time hata zamani Ukiongea huyu msanii huyu maana yake ni muongo. Nadhani kauli hiyo unaisikia
Mjanja mjanja. Msanii tu huyu bwana, achana naye.
msanii huyu, umeona?
Huyu kuvichaka huyu msanii tu.
Lakini sasa hivi sanaa ni kazi. Tunaheshimu, ina wizara yetu, tuna waziri wetu. Na umeelewa? Na sasa hivi sanaa ni pesa kweli. Na sanaa ni biashara.
Sure. Kabisa kabisa.
Jibrandi vizuri, watu wakukubali, unapata kazi. Kwa sababu hii sanaa sio kama sisi waanzilishi, kuna mababu zetu. Hata kina nani marehemu Mzee Majuto, umeona bwana, walipambana kuisimamisha hii sanaa. Kina Pwagu na Pwaguzi walipambana. Sanaa zamani ilikuwa ya kujitolea tu. Wakikusanyika watu, unaitwa, unacheza ngoma, unaigiza, unafanyaje, hakuna malipo. Labda upewe ugali tu. Umekula, imeisha. Lakini sasa hivi sanaa ya hivyo hakuna.
Yeah.
Kwa sababu hata mtu anakujibrand, anajibrand kwa pesa nyingi. Umeelewa?
Sawa sawa. Yeah.
Anatia mzigo hapa bwana, ni brand yani hivi iko hivyo hivyo.
Sawa. Let's have a break kidogo. Hii ni moja kati ya michezo yako. Ninayo mingi sana na wala una msikilizaji pia asikilize. Hii bwana Mkwere alipewa jukumu la kwenda kukusanya michango ya msiba wa mfanyabiashara mwenzie na ilipatikana pesa zaidi ya milioni 30, lakini baada ya kupatikana hiyo pesa Mkwere ndo akaleta kile kinachoitwa mizengwe sasa. Sikiliza hii.
Sasa nyamaza, usilie bwana. Ukilia kazi itakuwa haiendi. Wewe ndio tunakutegemea, ndio kila kitu. Wewe ndio injini ujue.
Ah, sio hivyo.
Sie mabehewa tu.
Sawa. Lakini mimi unajua kila nikichukua mchango nikiandika jina la mkumbuka marehemu yani.
Basi nyamaza sasa, vumilia.
Sasa hebu
Vumilia, sote tuna uchungu.
Sasa
nisikizeni niwaambie, jikazeni hapa tufanye kilichotuleta hapa, kilichotufanya tukaje hapa.
mbona kwanza umechelewa sana?
Sawa.
Mbona umechelewa sana?
Na mimi nilipitia benki.
Benki? Benki kwa ajili ya nini?
Mambo yangu binafsi tu.
Sasa hapa tuna jambo la msiba na tumekukabidhi jukumu, pesa unakusanya wewe. Unaanza kufanya mambo binafsi tena. Ungeleta kwanza kiasi ulichokusanya alafu ya kwako ukayafanya. Ili tugawe majukumu. Huyu bwana kashaleta hesabu yake, huyu bwana kashaleta hesabu yake.
Maturubai peke yake. Ngapi?
Yaani ni wewe ukabidhi fedha ulichokusanya.
Ili tuweze kuwalipa wale watu.
Tuanze kutoa advance kwenye kulipa watu wa gari kule wanasubiri wapate pesa watie mafuta, tuende hospitali tukaandae mwili.
Nimekumbuka. Hela ya taxi. 50. Kwenda kusanya michango. Sasa nimetembea na mguu sehemu zote. Kuna sehemu zingine unachukua unatembea na miguu, sehemu nyingine na gari.
Wewe mchango jumla umekusanya kiasi gani?
Sasa hapa na kidogo tuwe makini, tusikilizane vizuri.
Sawa sawa.
Niwaelekeze mnielewe. Sio.
Mkwere amechukua alivyoipata ile hela anaanza kuipigia mahesabu, akasema sijui alitumia taxi. Yaani anaenda kukusanya mchango wa msiba afa anapanda taxi eti 50,000, mara mwisho akasema anamdai marehemu milioni 28 wakati mchango milioni 30. Na ikibakia shilingi 50,000 sijui ndio ilibakia. So ilikuwa ni very interesting pia, na kama unaweza ukaipitia hiyo YouTube nafikiri unaweza ukakutana nayo. Mimi nadhani Mkwere bwana leo tumefurahi sana leo kuwa nawe hapa, na walau kama una cha ziada ambacho unaweza ukakiaddress hapa, labda nini ambacho tunaweza tukakitarajia pia kutoka kwako na vitu kama hivyo.
Asante sana. Kwanza mimi nawashukuru sana wadau wote kwa kusikiliza EFM mpaka muda huu.
Karibu sana. Yeah.
Mimi ni wafurahi sana wadau wangu wanaonikubali kazi zangu, sababu naamini kabisa bila wao Mkwere hayupo.
Sawa sawa.
Kwanza napenda sana waifuatilie sana page yangu ya Instagram ambaye inatambulika kwa jina la Mkwere underscore original.
Underscore. Yeah.
Wanifollow pale, wanipe ushauri. Mimi napenda sana kupokea ushauri. Wanipe ushauri, wanipe maoni ni kitu gani cha kufanya.
Okay.
Lakini vile vile YouTube channel yangu Mkwere Original, TikTok Mkwere Original, wanifollow kule mradi waweze kunipa ushauri. Napokea ushauri wote, nia na madhumuni kazi yangu iweze kwenda mbele zaidi. Lakini lingine, mwezi huu wa 7 na jambo langu ambalo mtaanza kuliona kwenye mitandao, nia na madhumuni kuweza kufanya kazi yangu binafsi.
Okay.
Yeah.
Ni movie ama maigizo nini?
Vichekesho. Mimi movie siwezi, mimi sio Bruce Lee.
Vichekesho. Sawa. Bana, mimi nashukuru sana Mkwere, na tukikualika tena ndugu yetu uje bana.
Brother Saleh, mimi na wewe tumetoka mbali. Mpaka juzi nikakwambia miaka zaidi ya 10 kurudi nyuma.
Shukrani. Kabisa kabisa. Yeah, I respect that. Yeah, sure.
Umeona bwana, unakubali mshauri wangu na huwa nazifanyia ushauri wako kazi.
Yeah. Pamoja sana.
Kwa hiyo mimi hapa nyumbani, umeelewa?
Sawa sawa. Karibu sana.
Mimi hapa nyumbani Na hapa ni kwa mpambanaji mwenzangu.
Kabisa. Much love and respect. Nashukuru sana.
Yeah.
Yeah. Hivyo viatu hivyo ulianza navyo muda mrefu sana. Hivi hiyo ni style yako tu ulibuni hiyo.
Mimi style yangu nimeanza kwenye simu kubwa, nikaja ndala kubwa, baadaye nikaja viatu.
Shukrani za dhati kwa Mkwere OG, kama ambavyo umemsikia amesema kuwa unaweza ukamfollow kwenye Instagram kwa jina la Mkwere_original, na baada ya hapo utakuwa umeweza kupata taarifa zake na mambo yake kama ambavyo ameweza kuyazungumza hapa. Jambo ambalo amelisisitiza ni kwamba yeye anasemaje, hataki kuigiza kama msichana au kuvaa nguo za kike.
ila Na anawaambiaje washikaji?
Anasema tu lakini kuna shetani, ukiweka milioni 100 hapo sasa, hapo ndo shetani anaweza.
Kumbe hapo nazungumzia hela hapo. Kumbe yote ya sababu kubwa ni hela.
Hiyo tushamaliza, tushafunga. Huo mjadala tushaufunga. So bwana Mkwere, shukrani sana na tutakualika wakati mwingine inshallah ukaribie.
Nashukuru sana.
One love.